उसका हुआ जन्म। देवसेना है सौंदर्य और साहस का अद्भुत संगम,
Okay,
भी है उसके रक्त के प्यासे
basi nikukaribishe katika kigongo
को पूरा क्या संघर्ष ही है
smati wanaita Alamba
कहानी देवसेना की।
kutoka pande za Kariakoo ya Aggrey na Likoma, na mimi ni mtangazaji wako niliye bora katika ubora wangu, Nite Diva Dastana.
उसके रक्त के प्यासे लक्ष्य को
Mashine bomba wanaita Alamba, hakika ni bonge la picha.
Devsena देव
Karibu sana tu rafiki yangu wa dhati.
की इस शनिवार रचत
Basi kulikuwa na binti mmoja wa kifalme ambaye alikuwa akiitwa Devi Sena, lakini binti huyu mama yake alikwisha fariki.
साहस का संगम अपने
Mama yake alikuwa Malkia ambaye alikuwa akiitwa Malkia Chamundi.
पूरा करने चली है।
Basi ilitarajiwa kwamba binti angalikuja kubeba ufalme wa mama yake marehemu, lakini binti huyu
Devsena की कहानी देव रचत्रों के शुभ मिलन
anaishi na mama yake mdogo pamoja na baba yake.
और साहस
Lakini siku moja imetarajiwa kwamba binti angaliweza kubeba ufalme wa marehemu mama yake Malkia Chamundi.
के प्यासे एक अधूरा
Basi ni jinsi gani ambavyo binti atakavyoweza kukabiri kubeba falme hiyo. Lakini pia kuna taifa lingine kubwa ambalo linaitwa Ariani, nalo pia linatamani kuweza kupata ardhi yenye rutuba.
सेना की
Hilo taifa inasadikika kwamba linaishi kwenye milima ya barafu na limehangaika mababu, yani vizazi kwa vizazi, kuweza kupata ardhi yenye rutuba.
का पूरा करने चली है।
Basi kumbuka tu kigongo cha kwetu leo kinaitwa Alamba.
आरंभ कहानी देवसेना की।
बहुत बड़ी वजह टकराव चट्टानों
Basi tunaanza. Sauti moja ilikuwa ikisikika
में एक भारत
inasema, tumeishi miaka mingi kweli
अगर यही था
na ukoo wetu haukuweza kupata ardhi yenye rutuba.
गोद में एक तरफ बस
Anasema tumekuwa tukiishi kwenye mapango,
शक्तिशाली
lakini maji kwetu yamekuwa ni shida kweli kweli.
की दूसरी तरफ
Basi taifa hilo ambalo linaitwa Ariani
इलाकों से जमा हुए
linatamani siku moja liweze kupata ardhi yenye rutuba, wapate mashamba, lakini pia wawe na mifugo na vitu vingi tofauti.
Arya ये द्रविड़ राज और वो सब
Tutakwenda kuona leo taifa hilo linaishi kwenye mapango.
एक बहुत बड़े परिवर्तन का।
Basi leo ilikuwa ni siku mojawapo ambao vijana wengi wameweza kuletwa mbele ya mkuu
अग्नि जयंत
Guruji.
पूर्वे जेवीराज सुषणा
Ilikuwa ni siku maalum kabisa ya kuweza kuzungumza na maaskari
तन्य यंत्र देवाम
wa taifa hilo ambalo wanaita Aliani.
सो व्यधिष्ट महिष्ट सा तीव्र
Basi alisikika Guruji. Huyu ndio Guruji wa kwao. Alitazama akamwona farasi mwenye mabawa, alifurahi, maana ni ishara fulani katika taifa lao.
Indradev का
Basi akasema, Indra Devi ametubariki sisi katika kwenda kupata kile kitu ambacho muda mrefu tulichokuwa tukiteseka nacho.
संमी अंतिम पड़ाव से
Lakini nataka niwaeleze kwamba Mungu aliye juu leo anakwenda kutupatia baraka.
हमारे एक दल को
Basi walifurahi wakimtaja Mungu wao Indra. Halo, ilionekana kuna wababe miongoni mwao.
अग्नि यज्ञ सफल
Hawa ndio maaskari wa jeshi hilo ambalo taifa lao linaitwa Ariani.
संकेत है, में सफल होगा। वीर कायस्थ,
आज्ञा।
Sasa
तुम्हारे साहस ने
alisema kijana huyu
सम्मान दिलाया।
ni kijana mwenye thamani kweli kweli, na atakwenda kuwateua vijana wenzake kwa ajili ya kwenda kupata taifa lenye thamani, taifa lenye rutuba.
इच्छा पूरी
Kwa hiyo walikuwa wameweza kuishi kwa muda mrefu kweli,
आपका ये आदेश किसी
na kama vile ambavyo unaona kwamba wanaishi kwenye mapango, Lakini pia wanaishi kwenye milima ya barafu huko.
मेरे लिए तो जैसे जीवन।
अपने वीरों के साथ जाओ। दूध और जल की नदी
Basi Guruji anasema ni hakika lazima tuhangaike tupate ardhi yenye rutuba, tuweze kutengeneza mashamba, lakini pia vizazi vyetu vitakavyokuja kuzaliwa baadaye viweze kufanikiwa kutoka kwenye mikono yetu.
खोज करके आर्य अपनी वीर कायस्थ के वीर योद्धाओं,
Anasema sisi ni wapambanaji, sisi ni mashujaa na wenye nguvu, tunahitaji kuweza kupata kile kitu tunachokitaka.
अपने पिता और अपना कर।
Mababu na mababu waliweza kutuachia ardhi hii, lakini wakati huu tunahitaji kuweza kupata ardhi yenye rutuba. Alo, kulikwako na maaskari wa kutosha, wanaume waliojaza mzee. Basi wakati wa usiku
पता नहीं किसकी किस्मत जागेगी।
vijana walikuwa wameweza kukutana, hao ndio maaskari
तुम्हारा कहना सच हो वरुण देव,
wa taifa hilo.
को ढूंढकर जल्दी वहां पहुंचना होगा।
Anasema sijui ni wangapi ambao tungeliweza kuchaguliwa,
कितना महत्वपूर्ण अभियान है।
lakini
उतना ही मुश्किल भी। उस जमीन पे द्रविड़ों का राज्य है
anasema hakika kwamba tungeliweza kupata nafasi
हमने यहां तक का सफर तय किया है,
katika hii safari.
ना हो हम उसे हासिल करके ही रहेंगे।
Anasema nitashukuru pale ambapo ningaliweza kupata nafasi.
होगा।
Sasa kijana mmoja
तुम्हें लगता होगा कि तुम हो और मैं ये चाहता हूं कि
alikuwa akizungumza juu ya safari hiyo ambayo kesho inaweza kutendeka ya kwenda kutafuta ardhi yenye rutuba.
अधूरा है होगी।
Varun देव,
Basi huyu kijana alikuwa akiitwa Varun Devi. Baba yake alikuja na kamba fulani ya silver.
यही सोच कि हम तांबे का जनेऊ
Basi baba anamwambia kwamba pale ambapo ulipokuwa mdogo sana, siku ambayo ulizaliwa, alikuja mfalme nyumbani kwangu, na alipokuja mfalme aliweza kuniletea kamba hii ya silver, ikimaanisha kwamba baba yako nilikuwa shupavu, mpambanaji niliyotosha.
केवल सभा अधिकार सेवा का अवसर दिया था।
Basi nakumbuka siku hizo ambapo alipokuwa ameweza kuzaliwa kijana huyu ambaye anaitwa Varun Devi, na mfalme alikabidhi ile kamba ya silver kwa mtoto huyu mdogo ambaye sasa tayari ameshakuwa ni kijana wa makamo.
तो
उलूका हर आर्य को अधिक
Akaambia hiyo kamba itunze mpaka pale mtoto wako atakapokuwa uweze kumkabidhi.
Indradev.
Sasa leo anakabidhiwa na baba.
प्रार्थना देवराजे
Baba anasema Deviraji Indra, Mungu alisaidia katika wewe kupata hii kamba ya silver.
अच्छे के लिए
Hakika mwanangu wewe ni mpambanaji unayetosha. Sasa baba anampatia ushupavu mtoto wake mtaalamu Bwana Varun Devi. Akaja mtaalamu anamuita Vir. Sasa Vir ndio kamanda wao mzee.
Indradev की इच्छा है और पूरे
Anasema Indra Devi ametuchagua vijana wenye uwezo, wapambanaji wa kutosha, na katika wakati huu wa usiku leo
लेकर आ काम में मुश्किलें भी, जो खतरों से खेलना भी जानते हैं।
tutakwenda kuwachagua vijana watakaoweza kwenda ili kwenda kutafuta taifa lenye rutuba. Basi mtaalamu alianza kuwatazama.
तुम इन पहाड़ों को, इन रास्तों को सबसे अच्छी तरह से जानते हो।
Sasa katika harakati za kuwachagua, akaambia we kijana, tutakuwa pamoja
तुम
na wewe
और तुम
na wewe pia. Lakini cha ajabu alimpita Varun Devi. Varun Devi alishangaa kwamba katika safari hii yeye hatakuwepo. Kayastri
Varun देव, तुम।
akasema na wewe Varun Devi. Baba yake alifurahi kwa sababu tayari alikusho kufikiri kwamba kijana wake ni kijana shupavu, na historia ndivyo jinsi ilivyoweza kusema katika taifa la Aliani kwamba Varun Devi
जो कुछ होता है।
जी बाबा,
ni kijana shupavu. Kwa hiyo kabla ya kuondoka kuelekea huko
यात्रा शुरू हो चुकी है।
ambapo wanakwenda kutaifa kwenye taifa lenye rutuba, baba alikuwa akizungumza na kijana wake.
आशीर्वाद का मान।
वीर कायस्थ ने
Akaambia, hey Kayastri,
की गलती कर दी।
Anasema lazima niweze kumchagua kijana huyu. Kuna mtu mmoja alikuwa na shida naye sana,
नहीं
alimtazama, lakini baba alimwambia hapana, Varudevi, hakuna sababu ya kugombana.
वीरता और याद रखना,
Wakati uliokuwa nao wewe ni wakati wa kuhakikisha kwamba unakwenda kushinda
पूर्वजों के स्वप्न को साकार करना,
na taifa letu linakwenda kutafuta ardhi yenye rutuba.
और इस सपने को पूरा करने में तुम
Kwa hiyo hakuna sababu ya wewe kuweza kubishana wala kugombana na kutaka kuweza kupambana katika wakati huu.
वो स्वप्न पूर्वजों का
वो यथार्थ वंशजों का।
लक्ष्य अब यही है।
Basi walikutana vijana takriban 12 wakisema wao ni Ariani, taifa la Ariani. Basi safari ikaanza kuelekea kutafuta taifa lenye rutuba, yale wanataka kupata ardhi yenye mimea, wapate mashamba, lakini pia waweze kupata wanyama. Sasa wakati wanatembea, wakati huo kulikuwa na dhoruba sana, yani suruji inamwagika mzee. Bahati mbaya Kayasti alikuwa ameweza kukanyaga sehemu ambapo hapakuwa salama mzee.
धन्यवाद वरुण देव।
Varudevi alimuokoa.
का शरीर चिता की
Akasema nakushukuru sana kijana, umekuwa ni kijana mwenye moyo sana.
नहीं,
Sasa upepo unavuma.
उस और
Basi akasema tutafute mahala pa kujificha mpaka pale dhoruba itakapopungua kesho asubuhi. Tutaelekea na safari hii. Vijana takriban 12 wakatafuta mahala pa kujificha ili kesho asubuhi pale jua litakapochomoza ndipo safari hii watakapoianza.
इंतजार करेंगे।
Halo. Da. Basi walilala pale mpaka asubuhi ndipo jua lilipochomoza. Kayastri ndipo aliposema kwamba tunapaswa kuondoka. Lakini Varudevi alihisi kitu. Akamwambia mkuu kamanda Kayastri, kuna jambo nimehisi. Ni jambo lenye kutisha kweli kweli. Ni jambo lipi ambayo mtaalamu na Varudevi ameweza kulihisi?
उसका हुआ जन्म।
Basi usisahau katika episode ya kwanza ya mashine bomba hii hapa wanaita Alamba Kigongo mashine bomba.
अद्भुत भी है उसके को पूरा
Ni jinsi gani ambavyo taifa hilo, askari wa taifa la Aliani wanavyokwenda kutafuta ardhi yenye mimea na rutuba.
आरंभ
Mababu na mababu wamekesha wakiishi katika ardhi yenye milima na mapango na isiyokuwa na chochote.
से सौंदर्य और
Lakini wakati hapa tunamwona binti ambaye anaitwa Devisena, yeye yupo akifanya mazoezi yake katika ardhi yake yenye rutuba. Yapi na yepi atakuja kujili katika mashine bomba hii wanaita Alamba.
देव है देवसेना की कहानी। आरंभ कहानी देवसेना की इस शनिवार।